Ambazo unazisupport hapa?
Timu ya kwanza ambayo nilikuwa naisupport ni timu ya Konde Jeshi. Alishika tupigane story, akataka wachezaji nikamletea kidogo. Ehe, lakini sasa rasmi nimeshapata kazi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo mimi na Harmonize tumeshamalizana, nipo kazini mwenyewe sasa na yeye namtakia la heri, tukutane mbele hapa.
Kabisa.
Mimi nafuzu hapa.
Na ikitokea mmekutana labda kitimu kati yako na Harmonize.
Wote wananijua kwenye haya mashindano. Wote ambao wanashiriki wananijua, hawaniwezi wa kujua mpira kwa mizengwe, kwa fitna, wote hawaniwezi.
Sawa sawa.
Wao wanajua.
ALLY Kamwe mpira unacheza pia, kwa nini ukaamua utumie mbinu za ukocha na sio mbinu za kimchezaji kuisaidia hii timu?
Hapana, kwa sababu mechi ya kwanza hii timu ilifunga goli 4. Kwa maana yake tunajitahidi leo tulete wachezaji kweli. Mpira wa starehe ulikuwa raundi ya kwanza, sasa hivi ni mpira kweli.
Wewe unawapa sana content, wanakupa nini? Waambiwa wakupe hela.
Abdu.
Hawa wewe timu yako timu gani?
Abdu, jana umedraw jana, umesare, sisi tunazungumza.
Jana umetoka sare.
Clouds kaluga sana kama nyinyi.
Ehe, timu
Kwa hiyo tunakwenda kuiandaa timu leo, tutapata matokeo, wala msio na wasiwasi yani.
sahihi kabisa.
Kwa leo umekuja kama msemaji au kama nani?
Ni kocha
Kama kocha kaka, vipi? Semaji vipi? Hapa ni ukocha.
sahihi kabisa.
Lakini Ali, kwenye Instagram yako uliweza kushare kwamba wakitolewa lawama zisiwe zako.
Ehe, nimewaambia Watanzania kabisa kwamba kazi nimepata jana usiku.
Kama umewakwepa hivi.
Na hii timu mechi ya kwanza imepigwa goli 4. Maana yake wachezaji mkutana nao mchana leo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kibaya kitokea ni cha timu, kizuri cha kwangu ndo nimekileta.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nieleweke vizuri.
Kwa nini iwe hivyo?
Kikija kibaya ni cha kwao kwa sababu washapigwa 4 mechi ya kwanza.
Sawa sawa.
Kikiwa kizuri ni cha kwangu ndo nimekileta kwenye timu. Kwa hiyo leo subirini furaha hapa.
Sawa sawa. Mungu kajalie labda mmefuzu leo au mmeshinda, ameshinda labda pia mkashinda. Pengine timu gani wewe unaihofia katika mashindano haya mkutana nayo?
Hamna, hamna, hamna. Nimewaangalia, nilikuwa nawahofia Konde, lakini nimejiridhisha tayari Jean Baleke ameondoka kwenda Afrika Kusini. Kwa hiyo mechi ijayo hayupo.
Lakini umeona usajili wa Kiba leo.
Nataka niende, nimewahi niwaangalie Kiba wanafananaje leo. Kidogo amenishtua hivi.
Zimbwe, Feitoto.
Nataka nimwangalie Kiba leo anafananaje.
Kuna mpaka aishi pale golini.
Ndio nataka nimwangalie, ndio maana nimewahi. Nione timu yake inafananaje leo. Uzuri mashindano haya, si ukikwama leo unaongeza wengine kesho.
Sawa sawa.
Pacome unajua hujamuona mashindano haya. Ngojeni nishinde leo, mtaona mechi ijayo.
Na pia mechi inayokuja ambayo Young Africans ya Confederation Cup kwa nini
Wewe unachanganya madawa sasa. Hapa tupo kwenye Samia, unatambua Yanga Afrika sasa.
Sasa Ali, kwa mashindano kama haya ya Samia Cup kukutanisha industry, wachezaji, watu wa makampuni tofauti tofauti, ni kwa namna gani mnafarijika pia wanasoka kuona entertainment inazidi kukua kwa upande huu wa soka pia?
Kwanza mashindano haya kitu ambacho kinanifurahisha. It's not about money. Ndio maana unaona bingwa anapata milioni 5. Watu wanaoshiriki humu karibia 90% wanaweza kuwa na hiyo milioni 5, wanaweza kuipata hiyo milioni 5.
Interview kaka.
Bana njoo, timu nacheza nayo leo, njoo.
Kaka unafanya interview kaka.
Bana nacheza na Bullet leo.
Sio mambo nani lakini.
Abedi.
Mambo ya nani? Ramadhani Cup.
Abedi, upo timu gani?
Mambo ya Ramadhani mambo ya Ramadhani Cup haya.
Upo timu gani? Upo timu gani?
Mambo ya Ramadhani Cup bwana.
Kama upo timu yangu tuongeze nguvu, mimi sina msaidizi.
Mambo ya Ramadhani Cup kaka.
Tuongeze nguvu kaka.
Wewe tumsaidizi kaka.
Wewe jamii mambo gani kwanza? Kwa hapo sawa.
Hapa tunaungana.
Hapa.
Tuongeze nguvu hapa.
Jitu FC.
Nacheza na mjomba Abedi. Je, nimefuatilia timu anacheza nayo, nimejua leo jioni. Cheza timu inaitwa Premium Security. Hii timu inamilikiwa na Abedi Mvuma. Abedi Mvuma mimi ni mjomba wangu kabisa. Nimempigia simu wallahi billah, sio muda mrefu. Sasa hivi nimetoka kuongea naye Abedi Mvuma na nikamwambia hii hapa, huyu hapa.
Kaka, simu zako lazima juu ya mwanamke. Simu zako kaka.
Kwani una kifua wewe?
Juu lazima ya mwanamke.
Sawa Ali.
Bwana mjomba. Mjomba sisi tunaua. Mjomba Abedi ndugu yetu na mabaunsa tunao, kila kitu tunacho.
Kwa hiyo nimetoka kuongea naye.
Usiwe na shida.
Sawa, haina shida.
Haina noma kaka.
Sawa.
Bwana, kwa hiyo haya mashindano bwana, nimekwambia it's not about money. Ndio maana zawadi ni ndogo sana.
Sure.
Lakini watu ambao wanakusanyika hapa asilimia kubwa ni watu kupata burudani, lakini pia ni watu kukutana.
Sure.
Mashindano haya yamehusisha celebrities na makampuni mbalimbali. Kwa maisha yetu ya kawaida watu hawa kukutana inaweza ikawa changamoto labda mara moja, lakini tournament kama hii baada ya iftari watu wanakuja hapa, maana yake hata kama una mchongo mwingine unaweza kukutana hapa mkauzungumza vizuri. Hapa wanakutana wasanii, wanakutana waigizaji, wanakutana wacheza mpira, wanakutana watu tofauti tofauti, ma CEO tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana hii tournament, na mimi nimependa kweli ela kutokuwa kipaumbele. Yaani watu wanakuja hapa kwa ajili ya burudani tu. Ndio furaha yangu hiyo.
Mpaka sasa hivi timu Lamata ndo timu ambao wanajitapa sana pia mitandaoni, wanasema hakuna mpinzani na ndo tishio, na mpaka sasa hivi inasemekana washafuzu. Wao wanasema hakuna timu yote itakayo kubabaisha nchi hii.
Lamata eh? Nimewaona wanarukaruka, nimewaona jana mechi yao.
Sita.
Wanarukaruka, kundi lao jepesi. Lamata kundi jepesi.
Wana watu lakini Lamata.
Sawa sawa.
Wanacheza hawajakutana na vyuma. Unajua mashindano haya yanaanza raundi ya pili. Nyie angalieni timu zinabadilika.
Lamata anakutana na timu nyepesi nyepesi, hajakutana na vyuma.
Sawa sawa.
Tutakutana kwenye robo hapo, tutakutana nao.
Basi Ali, kila la kheri bwana.
Ali, leo tuomba namba. Namba.
Angalia hawa.